Hivi karibuni kuna jambo ambalo Tanasha Donna amekuwa akilifanya kupitia akaunti yake ya Instagram, na kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa, na imani utakuwa umekutana na hili jambo ambalo Tanasha analifanya. Lakini watu wengi wanasema kwamba Tanasha imekuwaje, mbona ghafla? Huenda anafanya hivi ili msanii Diamond Platnumz aweze kuona au msanii Diamond Platnumz aweze kuumia. Lakini cha kushangaza zaidi, Diamond Platnumz alimunfollow Tanasha Donna siku za nyuma kidogo, lakini pia Tanasha alimunfollow Diamond Platnumz siku za nyuma. Sasa inakuwaje? Sasa huenda Tanasha anatumia hivi ili watu wa karibu kabisa wa Diamond Platnumz waweze kuona. Kuna jambo analifanya. Ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Tanasha Donna sasa hivi kwenye Insta story, utakutana na picha mbalimbali ambazo anazishare mara kwa mara, na hizi picha anakuwa tayari ameziposti, lakini ndani ya wiki hii amekuwa akizishare mara kwa mara kupitia kwenye Insta story ili kila mtu aweze kuziona mara kwa mara. Hii picha, kuna picha moja hivi amevaa nguo yake maziwa, lakini ya mbeleni pale ambayo huwa anashare mara kwa mara ni picha hii hapo ambayo inamuonesha yuko ndani ya gari, lakini pia ameshikilia steering na pale kwenye kidole chake ukitazama kwa makini kabisa anakuwa amevaa pete. Sasa watu wanasema Tanasha anaishare sana hii picha ili tu familia ya Diamond Platnumz iweze ikaiona hii picha na kumpatia taarifa hizi Diamond Platnumz. Unajua Romy Jons ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz amekuwa akifuatilia kwa karibu kabisa peji ya Tanasha Donna ya Instagram, hivyo lazima akikutana na picha kama hizi anaweza akamwambia Diamond Platnumz kwamba sasa hivi Tanasha amevichwa pete na vitu kama hivi. Na watu wengi wanasema kwamba Tanasha anafanya hivi ili tu kumlingishia Diamond Platnumz kwamba na yeye hatimaye amevishwa pete. Sasa hivi penzi la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz Instagram limetawala sana na kila mmoja anajua. Sasa huenda kwa Tanasha hii inakuwa inamuumiza kidogo. Sasa kwa kujifariji naye kidogo anaona ni bora aweze kuposti hii picha ambayo amevaa pete na amevalishwa pete, na mpaka sasa hivi hatujajua amevalishwa na nani. Lakini kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba huenda ni Omah Lay, msanii wa Nigeria ambaye hivi karibuni alikuwa karibu sana na Tanasha Donna. Sasa Tanasha anafanya hivi ili tu familia Diamond Platnumz iweze kuiona, kwa sababu ingekuwa ni kawaida basi angeposti tu mara moja na angeachana nayo, asingekuwa anarudia tena. Lakini mara kwa mara ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram utakuta ameshare ile post kwenye Insta story yake ili kila mmoja aweze kuiona mara kwa mara. Sasa hivi watu wengi wanahisi kwamba Tanasha anafanya haya yote ili tu familia Diamond Platnumz iweze kuiona. Unahisi ni kweli Tanasha anafanya hivi familia Diamond Platnumz ione? Lakini kwa upande wangu mimi nahisi kwamba huenda ni kweli, kwa sababu mateso ambayo Tanasha alipitia kipindi ambacho ameachana na msanii Diamond Platnumz yalikuwa ni makubwa sana, kwa sababu kwanza kabisa alipata mwanaume ambaye Tanasha alihisi ataweza kudumu naye kwa muda mrefu, lakini pia ikafikia stage hadi Tanasha akabadili dini kutoka kwenye dini ya Kikristo moja kwa moja kuelekea kwenye dini ya Uislamu. Lakini pia Tanasha Donna kuishia hapo, akazaa na Diamond Platnumz na akaaminishwa kabisa kwamba kutakuwa kuna ndoa. Hivyo Tanasha alikuwa na matarajio mengi sana juu yake yeye pamoja na Diamond Platnumz, lakini baadaye ndo hivyo akaachana kabisa na Diamond Platnumz na hawakuachana vizuri. Sasa hii ilipelekea maumivu makubwa sana, ndio maana sasa hivi Tanasha anataka amjulishe Diamond Platnumz pamoja na yote yale ambayo alipitia, lakini hatimaye sasa hivi amepata mwanaume ambaye anamjali, anampenda na amemvalisha hadi pete. Lakini pia kuna vitu ambavyo Tanasha huenda alikuwa na hofu sana kupata mwanaume ambaye atakuwa na status kama ya msanii Diamond Platnumz, ana pesa, anamjali na vitu kama hivyo. Kwa Tanasha ilikuwa ni ngumu sana, na ndio maana alikaa muda mrefu sana hadi baadaye tukaanza kuona picha mbalimbali na video mbalimbali ambazo zilikuwa zinamuonesha sasa Tanasha iko na Omah Lay. Na mpaka sasa hivi watu wengi tunahisi kwamba huenda Omah Lay ndiyo shemeji yetu, Omah Lay ndiye mpenzi wa Tanasha Donna wa sasa hivi. Basi hapo chini utaniandikia komenti yako kuhusiana na issue nzima ya Tanasha Donna kuposti mara kwa mara pete yake hiyo ili tu Diamond Platnumz aweze kuiona, na akishaiona huenda Diamond Platnumz ataumia. Hamna kitu kibaya sana kama kuona ex wako anazidi kufanikiwa, anazidi kupendeza Na mbaya zaidi kuona anaolewa au anavishwa pete, amevalishwa pete, ni vitu ambavyo vinaumiza sana. Kama una hiyo experience pia utaniandikia hapo chini comment. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.